Mdogo tu, lakini unaruka kama mtoto.
Eh,
Mimi nilikuwa natema mate kama mjamzito.
ndio.
Nakumbuka siku moja kuhani aliniambia nikae mbele, lakini nilikuwa naogopa kukaa mbele kwa hali niliyokuwa nayo, natema mate, narudi nyuma nakimbia.
Mhm. Ndio. Mhm.
Siku hiyo ya kwanza tu tarehe 14 baada ya kuhani kuniwekea mkono na yale mafuta, ibada ilivyoisha, nilimuuliza kuhani aliyenishikia maiki, toilet iko wapi?
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Ehe. Mhm.
Nikaenda, nilianza kutoa haja mbaya,
Mm. Ndio.
nikarudi nikakaa.
Ndio.
Baadaye nikaenda nyumbani, niliharisha siku 3 mfululizo.
Mhm. Mfululizo. Ndio.
Binti yangu ananiambia kunywa dawa, nilimwambia siwezi kunywa dawa, uponyaji nimeshaupata kwenye kanisa nilipo niliyopata.
Ndio. Mpe Yesu tena mikono yako ya nguvu kabisa. Ehe.
Nilikataa zile dawa, nikasema mimi naona nimempata Yesu sasa atakaye fia kwake.
Mm. Ndio.
Niliharisha hizo siku 3, ya 4 ile hali ikawa imekata, ule uvimbe umeisha, yale mate niliyokuwa natema mpaka sasa hivi,
Mpe Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Nani wa kuheshimiwa? Nani wa kumwomba? Ehe.
mpaka sasa hivi mimi nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Kule kuumwaumwa kila leo, mimi nilikuwa ni mgonjwa kila leo endapo kwa Mungu mgonjwa, lakini Mungu amenisaidia wa hapa nimepona.
Mm. Ndio. Ndio. Hebu tumpe tena Yesu mikono yako. Ubarikiwe sana mama, na Yesu atakufanyia makubwa sana. Ndio.
Shuhuda wangu wa pili,
Ehe.
naishangaa tena hii madhabahu.
Ndio.
Hii madhabahu mimi nilikuwa ni sadaka ya wachawi.
Ndio.
Nasema hivyo kwa nini? Kila siku mimi nilikuwa nakatwa kucha, kila siku nanyolewa nywele,
Mm. Ukilala unaamka umekata kucha.
nimekatwa kucha,
Ukilala umeamka umekata nywele.
nimekatwa nywele.
Ehe.
Nikitoa vyombo kuosha hapo nje, nanyewa na kunguru.
Ndio. Eh. Wewe hapo unanyoa na
Mimi hapa mnavyoniona,
kwa mara moja au kila siku?
yani kosa nikae pale nje naosha vyombo au nafua, lazima kunguru ataninyea.
Lazima mwenyewe. Ehe.
Haya, nyingine mimi mnavyoniona hapa,
Ndio. Mm.
nilikuwa ni mtu wa maajabu, nafatwa na nzi hata usiku nimelala kwenye neti.
Nzi zinakufuata
Nzi, mdudu mnayemjua,
hata umelala kwenye neti.
niko ndani ya chandarua, nimekung'uta, nimeingia ndani ya chandarua, nimeweka vizuri, lakini nzi ananifuata.
Ndio. Ehe. Mm. Ndio.
Sasa najiuliza, huko mimi mkoani nilikotoka sijawahi kuona nzi anatembea usiku. Kama mtu ninatembea na nyoka, nafuatiliwa na nzi.
Ndio.
Lakini baada ya kukanyaga hii madhabahu, jamani, kuna vimafuta hapa ni vidogo, nilivyoviona nilivishangaa, vya kufa.
Ndio. Mm. Ongeza tena Yesu wa Nazareti aliye hai. Chapa, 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 chapa.
Kwenye utosi wangu hapa, mimi nilikuwa na mdudu anatembea kila siku, anafanya hivi kila siku endapo kwa Mungu.
Ndio. Mhm.
Hii hali imeanza, nina zao 3.
Uzao wa tatu.
Nina zao 3 ndio hali ikaanza kunitokea. Kila muda mimi kukuna kuna hivi, kichwa kiliwaka moto chote,
Mpe Yesu mikono yako ya nguvu. Ongeza tena mikono yako ya Yesu Kristo.
kichwa kiliwaka moto. Nilikuwa kitandani nimelala, nikateremka chini, nikamuita Yesu, Yesu wa kuhani Eliya, hivi ni wewe unatenda haya maajabu au ni Yesu mwingine?
Mhm. Ndio.
Naomba kila nikiomba,
Kichwa kinawaka moto tu. Ehe.
kila nikiomba kuna mwanamke alikuwa ananitokea mbele yangu anapiga magoti, nimesimama.
Ongeza mikono yako kwa Yesu.